Kwa jina naitwa Naza Temba, kuhani wa Kristo. Ninatokea pale kanisa la House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship. Karibu mhubiri mwenzangu, ujitambulishe.
Amina. Kwa jina Christopher Joakim, kuhani wa Kristo kutoka kanisa la House of Prayer Boko Magengeni. Amen.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji wa Praise Power Radio 99.3 FM. Tunakushukuru kwa kuweza kufika tena katika kipindi cha leo, na leo tunaendelea na somo letu linaloitwa lango la mtu.
Amina.
Lango la mtu. Utakumbuka siku ya Jumanne tulipita katika maeneo kadha wa kadha yanayoelezea juu ya lango la mtu. Leo tutaangazia maeneo mawili, lakini kabla sijaendelea niweze kukuombea wewe ndugu msikilizaji uliyeko katika kando ya redio yako, ili wale waliojigeuza kuwa ni malango ya uharibifu wakapate kwenda kuondoshwa katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu, wewe ndiye Mungu mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye yupo kando ya redio yake majira haya kusikiliza kipindi hiki cha somo ambalo linahusiana na lango la mtu. Ndugu msikilizaji, tunamuomba Yesu akapate kwenda kukufungua ili kupitia neno hili kazi alizofanya Ibilisi juu yako zikapate kwenda kuondolewa.
Amina.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, ukapate kwenda kumponya na malango yote ya kuzimu, akapate kwenda kuondolewa katika vyumba vya kuzimu, katika jina lako Yesu tukiomba na kushukuru, amen.
Amina.
Leo tunaangalia lango la tatu.
Amina.
Lango la tatu linaitwa lango la ndoa.
Amina.
Ndoa inaweza kugeuka kuwa ni lango kubwa sana.
Amina.
Lango hili tunaposoma maandiko tutaliona vizuri. Hebu tusome kitabu cha Wafalme Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 hadi wa 6.
Amina. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 4 hadi wa 6.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Mstari wa 6. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Ndiyo.
Nukta. Amen.
Sasa utaona kwamba Samsoni alikuwa ni Kristo.
Amina.
Alikuwa ni mpakwa mafuta aliyetengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Bwana.
Ndiyo.
Aliwatesa sana Wafilisti kwa miaka mingi, akiwashinda katika vita, huku akiwatetea wana wa Israeli.
Amina. Amina.
Lakini wachawi walipokaa kwenye vikao vyao, wakaangalia, huyu mtu tunawezaje kumkamata?
Amina.
Ndipo walipomtuma Delila aliyekuwa mchawi kwenda kwa Samson ili aweze kumkamata. Lengo lilikuwa ni kumfunga na kumtesa, kumfunga na kumtesa.
Amina.
Hata Delila mwenyewe alipoenda kwa Samsoni anamwambia, siri ya nguvu zako ni ipi?
Amina.
Ili uweze kuteswa wewe, siri yako ni ipi?
Ipi?
Akakwepa kwepa kidogo kidogo, lakini mwishowe, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni lango, ndipo alipomuingia ndani ya moyo wake, na Samson akawa ametamka juu ya siri ya nguvu zake, na ndipo walipomweza Samson.
Ndiyo. Amin. Ndiyo.
Kwa hiyo ndoa inaweza kuwa ni lango kubwa sana la mateso na kufungwa. Kuteswa na kufungwa kwako kunatokana pia na ndoa yako ambayo haieleweki, ndoa ambayo haijasimikwa kwenye misingi ya Yesu Kristo, ndiye Mungu mkuu, itakuwa ni lango katika maisha yako.
Amina. Amina.
Hebu tuone tena mtu mmoja aliyekuwa mfalme katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 30 hadi wa 34.
Amina.
Hii itakujengea ufahamu wewe ambaye uko na ndoa ambayo haieleweki, ndoa ambayo imekalia mguu mmoja, ndoa ambayo ina matatizo kila kunapokucha, ni shida na matatizo, kwa sababu imegeuka kuwa ni lango la kufungwa na kuteswa.
Amina. Amina. Amina.
Tusome.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 30 hadi 34. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
Kwa hiyo huyu mfalme alifanya mambo mabaya ndani ya Israeli kuliko wafalme wote waliomtangulia.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Mstari wa 31. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli.
Ndiyo. Akamuoa nani? Yezebeli.
Yezebeli.
Hapo kuna ndoa.
Amina. Binti Esbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Mstari wa 32.
Ndiyo.
Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali.
Hebu subiri kwanza hapo msomaji.
Amina.
Unapoona hapo baada ya kuolewa, kwa sababu huyu mfalme inaonekana kwamba aliolewa kwenye miungu.
Amina.
Alipomwoa Yezebel, yule mwanamke mbaya mchawi, ndipo alipogeuzwa moyo wake, akaanza kuitumikia miungu mingine.
Amina.
Na tunajua mojawapo ya amri 10 za Mungu na makatazo juu ya wana wa Israeli walipotolewa utumwani Misri ilikuwa ni kwamba msioane nao wala kuitumikia miungu yao, usimpe binti yako wala mwana wako asioe kwao.
Ndiyo.
Lakini Ahabu ndiyo anaenda kumuoa Yezebel binti wa Kisidoni ambaye anamtumikia Mungu Baali.
Amina. Amina.
Akaja akamgeuza Ahabu yule mwanamke, ndoa ile ikageuka kuwa ni lango la mateso juu ya ukoo wa Ahabu.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo.
Ndiyo maana unaona Ahabu akaanza kufanya vituko.
Amina.
Maana hata leo kuna ndoa nyingine zimegeuka kuwa ni vituko.
Ni kweli.
Hata kitandani mnapokuwa usiku, Bwana anakuletea njozi, unaona kwamba umelala na mamba.
Ndiyo. Amina.
Ndani ya kitanda umelala na mamba, umelala na chui.
Yezebeli. Amina.
Unashangaa mambo yako hayaendi, kumbe ulioa mchawi, kumbe uliolewa na mamba.
Amina. Amen.
Anatoa machozi, kumbe hayo machozi ni maji ya kwenye bahari, ni maji ya kwenye mto.
Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo hebu tumalizie hapo msomaji.
Mstari wa 32.
Ndiyo.
Akamjengea Baali Madhabahu katika nyumba ya Baali.
Ndiyo. Kwa hiyo huyu jamaa alibadilishwa kabisa. Kwa hiyo na wewe unayetafuta ndoa, wewe uliokuwa unatafuta ndoa isiyokuwa na Yesu, wewe ambaye uliolewa na ndoa ambayo haina Yesu, je, leo hii unajua kwamba umeolewa na mchawi au mganga?
Amina.
Leo hii unajua kwamba umeoa au kuolewa na mtu ambaye ni mshirikina, ambaye anafanya matambiko kwa wafu?
Amina.
Ndiyo maana hapo nyumbani kuna shida. Ndiyo maana unazaa watoto ambao ni vizezeta, havieleweki, kwa sababu umeolewa au kuoa mchawi au mganga mshirikina au mtu ambaye ni mtambikaji wa kuzimu.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kazi yake yeye ni kuita wafu masaa 24.
Ni kweli.
Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba umeoa mume wako anapendeza, kumbe umeolewa na mtu ambaye sio wa kawaida, analala makaburini.
Analala makaburini. Ndiyo.
Akija ananukia uvumba na marashi mazuri mazuri, unafikiri mume wangu kweli ananukia vizuri leo, kumbe alikuwa amelala kwenye makaburi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo una ndoa nyingine ambazo unakuta ni ndoa ambazo zinageuka kuwa ni malango ya uharibifu katika kizazi chako chote.
Amina. Ndiyo.
Ndoa za mila pia, unapoangalia ndoa za mila zile zinakuwa nalo ni lango la mizimu, kuingiliwa na mizimu.
Amina. Amina.
Unapofanya ndoa ambayo ni ya kimila, ambayo haikusimikwa kwa Yesu, ina maana kwamba wewe umetengeneza lango la mizimu. Itakuwa inakushambulia kila siku, tena huko kwa Yesu na tena huko kwa mizimu. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha ya kwamba mwenza wako ni mtu ambaye anamtumainia Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tutaenda kipengele cha pili kwa haraka haraka.
Ndiyo.
Hiki kipengele cha pili kinaitwa ndoa nusu ni lango.
Amina. Ndiyo.
Wewe mume wako ameokoka, mke bado ni mwanadini, yeye bado ni mpagani, alafu mko kwenye ndoa, unaanza kusema oh, Mungu ni mmoja.
Ndiyo. Mpagani. Amina. Ndiyo.
Huyo Mungu sio mmoja, huyo Mungu ni tofauti.
Amina. Ndiyo.
Huyo Mungu wa dini ni tofauti na Mungu ambaye wewe umemkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Yesu Kristo unapomkiri akaingia kwako, yule mwanadini yeye anategemea mizimu, anategemea pepo la dini, matambiko na mambo kama hayo.
Ndiyo. Amina. Matambiko. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo mke akiwa ameokoka, mme yeye bado ni mwanadini, hiyo ndoa ni lango la uharibifu, ni lango la kuteketezwa, ni lango la vifungo, ni lango la uharibifu, ni lango la kuharibu biashara, ni lango la kuharibu kazi za mikono, ni lango la kuharibu watoto.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Hata kama wakienda shuleni hakuna chochote wanachoelewa, hakuna chochote, anakuja tu na namba 9 ya 100, wao wanakuwa ni mkia wa mbuzi.
Ndiyo. Amina. Wanakuwa mkia. Ndiyo. Mkia badala ya kichwa.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo mme au mke mmojawapo anapokuwa ameokoka, mwingine hajaokoka, hiyo ndoa inabakia kuwa ni lango la upagani.
Amina.
Haleluya!
Amin.
Kwa hiyo kama wewe ndugu yangu umetangulia kuokoka, akabaki mkeo au mume wako, fanya juhudi za makusudi kuhakikisha ya kwamba mume wako au mke wako naye anamkiri Bwana Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, ili aweze kukombolewa, na hiyo ndoa itakuwa imekalia kwenye miguu miwili, itakuwa inatembea.
Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Lakini ndoa nusu inakuwa na mguu mmoja tu, na huo mguu mwingine utakao kusaidia kutembea ni mizimu, ndio itakusaidia kutembea.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mimi ninachowasihi ndugu wasikilizaji ni kujitahidi kutokuwa lango kwa mwenzako ndani ya ndoa.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe kama unajua mume wako ameokoka au mume wako ameokoka au mke wako ameokoka, ni wakati mkapate kwenda kuungana mumtumikie Mungu mmoja, Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Tutaenda kusoma tena kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 hadi wa 35. Lakini kabla ya hapo ni lazima ujue kwamba kila mtu ana lango lake la ndani.
Amina.
Hakuna asiyekuwa na lango la ndani.
Amina.
Anaweza akawa ni mama yako au baba yako au shangazi, mjomba, bibi, babu. Kama wewe umeokoka, hata kama hujaokoka, yeye bado ni lango la uharibifu juu yako.
Amina.
Hata mtoto wako uliyemzaa kutoka katika viuno vyako anaweza kugeuka kuwa ni lango.
Amina.
Anakuwa ni lango. Wewe unasema junior, unasema sijui princess, lakini kale ka princess unakokaita hapo nyumbani, kumbe kamegeuzwa kuwa lango.
Ndiyo. Amina.
Na yule junior wako hapo nyumbani, kumbe amegeuzwa kuwa ni lango.
Lango.
Kwa hiyo ni lazima uhakikishe ya kwamba una jizatiti kujiweka vizuri mbele za Bwana ili kuondoa malango yote.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Tusome kitabu cha Mathayo 10:34 hadi 35, ndugu msomaji.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 10 mstari wa 34 hadi 35.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Mstari wa 35. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe na mkwe mtu. Nukta. Amen.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unapoona hapo ukiangalia haraka haraka unaweza ukaona pengine baba au mama, shangazi, mjomba amekuwa ni lango.
Amina.
Unakuwa unaanza kushangaa shangaa, yaani hata shangazi ndio ananiloga mimi, hata mjomba ndio ananiloga mimi, kweli baba yangu anaweza kuniloga mimi?
Inawezekanaje? Ndiyo. Lango hilo.
Yesu alipoandika neno hili kwenye kitabu cha Mathayo, yeye hakuwa chizi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alisalitiwa na mtu wa ndani mwake, Yuda Iskarioti.
Amina. Ndiyo. Yuda Iskariot. Amina.
Sasa kama yeye asalitiwa na mtu wa ndani, wewe hapo mwenyewe ni nani hata usisalitiwe na watu wa ndani?
Amina.
Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba lango la mtu ni yule wa nyumbani mwake.
Ndiyo. Amina.
Anayekumaliza ni yule wa karibu, ni mke wako au mume wako, baba yako au mama yako, ndugu wa karibu, dada, kaka, mjomba, shangazi, bibi yule anayekupenda sana, anakutumia mizigo ya ndizi kutoka huko Moshi, anakutumia mchele kutoka Mbeya.
Ni kweli. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Oh, mjukuu wangu, pokea huo mzigo. Lakini kumbe ni lango la uharibifu juu yako.
Amina.
Kila unapokula ndizi, maisha yako yanazidi kuharibika.
Amina.
Unapokula mchele wa Mbeya, unapopelekewa mchele kutoka Mbeya, mambo yako yanazidi kuharibika.
Amina.
Unashangaa kwamba hata shilingi moja ya kurudi Mbeya huna, lakini bibi anakutumia mchele kila siku.
Amina.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama nilivyosema mwanzo, kanisa letu linaitwa House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship, liko pale Boko Magengeni.
Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Unapotoka mahali popote hapa hapa Dar es Salaam, wewe panda gari ya kwenda Bunju.
Ndiyo. Amina.
Kama unatoka Bagamoyo, panda gari ya kwenda Tegeta.
Amina.
Shuka Boko Magengeni, utaona petrol station ya Oilco.
Amina.
Pale ile petrol station nyuma yake ndiyo kuna kanisa la House of Prayer Shield Shield of Faith Christian Fellowship.
Amina.
Na pale tuna ibada kila siku ya Jumatano na Ijumaa pamoja na Jumapili.
Ndiyo. Amina.
Siku ya Jumatano ni kuanzia saa 10 hadi saa 12, pamoja na Ijumaa ni saa 10 hadi saa 12, na Jumapili ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Ndiyo. Amina.
Unafika pale, maombi ni bure.
Ndiyo.
Unafika pale, watumishi kuwaona ni bure. Hakuna chochote unacholipia. Malipo ni nauli yako tu ya kufika Boko Magengeni.
Amina.
Tunapokuombea majira haya, uamini ya kwamba Yesu anaenda kuponya shida yako inayotokana na lango la mtu wa ndani, lango la ndoa, lango rafiki.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lango. Lango.
Rafiki yako ni lango, nusu ndoa ni lango, rafiki ni lango, nusu ndoa ni lango.
Lango. Lango hilo. Lango hilo. Ndiyo. Lango hilo.
Mke wako anayelala kifuani kwako na mme wako, yeye anaweza kugeuka kuwa ni lango.
Ndiyo. Lango la kuzimu.
Usije ukashangaa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alitamka kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 hadi 37.
Ndiyo. Amina. Amina.
Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba kufunga malango yote yanayowasumbua watu, yale malango ya ndani kwa ndani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo tunakwenda kuyasambaratisha, leo tunaenda kuyafunga.
Kwa jina la Yesu Kristo. Malango yote.
Ee Bwana Yesu, majira haya watu wote waliosikiliza kipindi hiki, kipindi cha lango la mtu, Ee Bwana, unyoshe mkono wako apate kwenda kuwagusa.
E Bwana Yesu, majira haya Yesu, kipindi hiki, kipindi hiki, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, usiku wa leo, E Bwana Yesu, E Mfalme, Mungu wa Israeli, Bwana Yesu, uwatembelee, uwatembelee, uwatendee.
Gusa mmoja mmoja kando ya redio zao, hawajakwenda kulala, wanasikiliza kipindi, wanasikiliza neno lako. Lakini leo tunatamka ya uponyaji wa malango, malango marafiki, malango ndoa, malango nusu ndoa, malango ya aina yoyote ya ndani kwa ndani.
Bwana Yesu, malango ni mengi. Yesu, jioni ya leo, usiku wa leo, yoyote yule aliyefanyika kuwa lango kwenye maisha ya dada yule, yoyote yule aliyefanyika kuwa lango kwa kaka yule, usiku wa leo, Alhamisi, siku ya leo, ewe lango la mtaa, ewe lango la kijiji, ewe lango, kwa jina la Yesu tunafunga, yanafungwa, yanafungwa, yanafungwa.
Ee Bwana Yesu, leo umenituma nitamke ya kwamba hayo malango ya uharibifu, yale malango yote ya uharibifu leo yanafungwa, tunayafunga kwa jina la Yesu. Kama ni kijijini, kama ni hapa Dar es Salaam, hapa mjini, tunafunga malango, malango ya mizimu, malango yote ya wajomba, ya washangazi au mashangazi wanaochezea watoto, au wajomba wanaochezea watoto.
Bwana Yesu, tazama Bwana, wewe umesema lolote litakalofungwa duniani litafungwa na juu mbinguni.
Wapo madada na makaka ndani ya ukoo wanachezea watoto, wanachezea watu wa nyumba yao. Leo tunapitisha moto wa Yesu, tunapitisha hiyo damu, tunaachilia hiyo damu ya Yesu ikapate kwenda malango, hiyo damu ya Yesu ilipoanguka kwenye ardhi, ardhi ilinyamaza.
Leo tunafunga, leo tunafunga, leo tunafunga malango yote. Ufunguo uliotupa, funguo uliotupa jioni ya leo, usiku wa leo, e Bwana Mungu wa Israeli, malango yao, malango, malango ya kuzimu, e Bwana, e Yesu, Bwana Yesu, malango yamekamatwa.
Na leo nyamazisha malango ya kuzimu. Na huyo shangazi aliyejigeuza kuwa ni lango kwa watoto, kwa watoto, kwa ndugu, jamaa, wapo maadui ndani kwa ndani wamekuwa ni malango.
Tunakamata malango yote, pembe zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, malango yao, malango yao yanafungwa.
Ee Bwana Yesu, tunaliita jina lako, tunaita jina lako kwa kesi za leo, kesi nazifunga. Kesi ya mtu mmoja aliyesikiliza hii redio ya Praise Power, yuko hapo karibu na redio yako.
Kesi za urithi, kesi za mirathi, leo tunafunga. E Bwana, yoyote yule aliyefanyika kuwa lango kwenye watoto wa marehemu, kwa jina la Yesu, ndiyo Yesu, tembelea, tembelea miguu yake, ndiyo, oh Yesu, Yesu, Yesu,
Leo tunatuma neno la uponyaji, ponya kitu kilichoharibika. Yupo mama mmoja anaumwa na miguu, anaumwa na miguu kwenye unyayo, anawashwa. Leo tunatuma uponyaji. Yupo mama mmoja anayetaka kuolewa. Yupo baba mmoja ambaye ana ajira, ndoa inateseka, mke wake anateseka, lakini leo Yesu ndani ya familia.
Yesu, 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 Waguse Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako.
Watendee. Gusa Bwana. Waguse Bwana.
Majira haya, ndugu msikilizaji, tunatamka ya kwamba unaweza kuendelea kutupigia simu na kutuma SMS kwa kutumia simu namba hii hapa 0748
Ndio. Amina. Ndio. 0748 28 28 88.
28 28 88. Leo nilipakwa mafuta, mafuta ya uponyaji kwenye lango la mtu.
Amina. Yesu. Lango.
Ujue ya kwamba kama umepokea neno hili kwa imani, lipo jambo linaenda kutendeka juu yako, lipo jambo linatendeka majira.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu wetu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu.
Ndio. Amina. Yes.
Ndiyo maana majira haya nguvu yake, neno lake linapenya ndani ya kifua.
Ndio. Ndio. Amina.
Unaanza kusikia kichwa kinaanza kuzunguka, kifua kinavutavuta, kizazi kinavutavuta, unaanza kupata tetemeko.
Ndio. Yesu. Yesu. Anatembelea. Anatembelea.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia hapo nyumbani, hapo kando ya redio, ipo nguvu imepenya, funga malango.
Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Weza. Yesu. Pokea sasa.
Umeteseka miaka mingi, umeteseka kwa mwaka mzima, kila unapofanya kazi haupati chochote.
Unapokea. Unafunguliwa. Unapona. Funguliwa. Pokea sasa. Yesu.
Kumbe ni yule adui wa ndani, kumbe ni lango.
Yesu.
Ndoa yako imekuwa ya matatizo, lakini leo Yesu anapitisha uponyaji, ndoa yako inaponywa, kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Lango. Lango. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usiyepata ajira leo unapata ajira kwa jina la Yesu.
My Lord Jesus. Yesu.
Haya sio maneno yangu, bali ni maneno ya Mungu aliye hai, ni maneno ya mamlaka ya yule aliye juu, ni mamlaka ya Yesu, ndiye Mungu pekee, yeye anayeponya.
Yes. Amina. Amina. Yesu.
Chukua hatua.
Amina.
Hata yule mwanamke ambaye alikuwa anaumwa kwa miaka 12 alichukua hatua, akasema, nitakaposhika pindo la Bwana Yesu, hii damu iliyotoka miaka 12 itakauka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Na wewe pokea hili neno kwa imani kwamba Yesu anaponya, na leo ameponya lango la mtu ambalo limekuwa linakutesa.
Yes. Kwa imani. Yes. Yes.
Kama ni shangazi yako au mjomba au baba au mama au kaka yako au dada yako au mdogo wako, yule anayefanya kazi serikalini amegeuka kuwa ni lango la uharibifu.
Yes. Ndio. Lango. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Yule ambaye ni mfanyabiashara anatumia nyota yako.
Ndio. Ndio.
Leo ninatamka kwa mamlaka ya Yesu kwamba hilo lango linakutana na mkono wa Yesu.
Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nguvu zako leo zinakuwa ni nguvu za tofauti, na Bwana anaenda kukuponya.
Ndio. Kwa damu ya Yesu. Anaenda.
Ipo nguvu inayokujia msikilizaji, hapo ulipo majira haya, unasikia miguu inatetemeka, unasikia mwili unatetemeka, unasikia jasho linakutoka, macho hayaeleweki.
Anaenda. Saa imetimia. Yes. Yes. Yes.
Ni nguvu za Yesu. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imekujia mahali ulipo.
Yes.
Kanisa letu, ndugu msikilizaji, lipo pale Boko Magengeni.
Amina.
Unapopanda magari ya kutoka Mwenge au kutoka Bagamoyo, shuka pale Boko Magengeni, utaona pale kuna kituo kimeandikwa Oilcom.
Amina. Amina.
Nyuma ya Oilcom ndipo lilipo kanisa linaloitwa House of Prayer.
Amina.
Linaitwa House of Prayer.
Ndio.
Jina ni refu sana, lakini ukishasoma kitabu kimeandikwa, kibao kimeandikwa House of Prayer, unajua hapo umefika.
Amina.
Ukifika pale unahudumiwa bure, unaombewa bure, na unaona watumishi ni bure kabisa.
Amina. Ndio. Amina.
Hakuna chochote ambacho unalipia.
Amina.
Pale inaitwa nyumba ya maombi kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba Yesu hakumtoza mtu yeyote fedha kwa ajili ya uponyaji.
Amina.
Aliwaombea wote, na sisi tunawaombea kwa jina la Bwana ili mkapate kwenda kupona.
Ndio. Amina.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi cha leo.
Amina.
Na leo malango yote uwe na uhakika ndani ya boma yako, yanaenda kufungwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ni ndiye Mungu pekee mwenye mamlaka yote mbinguni, duniani, anayetawala kwenye maji, kwenye ardhi na katika anga yote.
Amen. Amina. Amina.
Basi tunakutakia siku njema na jioni njema, ulale na Yesu. Ndugu msikilizaji, asante sana.
Amina.